Mambo vipi? Sugar Blessed Tila aka Mbarikiwa from Crown Digital, it's another day. Na leo tumepata bahati ya kutembelewa na msanii wa Bongo but anaishi Canada na anafanya muziki wake huko. Yeye mwenyewe atajitambulisha and tutapiga naye story nyingi sana. Baki na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hi.
Oh yeah, was good.
Cool, mambo.
Poa kabisa.
Okay, so labda kwa mtu ambaye anakutana na wewe kwa mara ya kwanza unaweza kujitambulisha, unaitwa nani, unafanya nini and all that.
Yes, mambo vipi jamani? My name is Exponent, XP Exponent, you heard? Yes sir, yes sir. Your boy from Upper Upper representing the 255 on the west side.
Okay, that's nice.
Bow.
Kwa nini umeamua kufanya muziki? Why music? Mi najua umeenda Canada kusoma, si ndivyo?
Yes.
But kwa nini ulivyofika ukaona okay, nataka kufanya muziki pia?
Niamua kufanya mziki kwa sababu ni kitu nilichokipenda. I started nikiwa na miaka 17 from back in high school.
Okay. Oh. Yeah.
I used to write songs.
Okay.
That's how it started. Nilikuwa naandika nyimbo nyingi.
Yeah.
And if every once in a while, I'd go on YouTube and find beats.
Okay.
Kwa hiyo beat would play na hivi kidogo na freestyle kidogo.
Yeah. Okay.
Freestyle, freestyle, freestyle.
Yeah.
Me, I thought I sounded awesome. Kwa hiyo one time,
We mwenyewe okay.
yeah, nilianza mimi mwenyewe.
Okay.
So one
So you are like delusional, unajiambia mwenyewe kwamba unajua kuna watu wanaweza kaa najiambia I sound good, but sisi ambao tunasikia we were like okay, hatutaki kuingilia hivyo. Kwako ilikuwaje?
Na mimi nilijua kwamba I had it kwa sababu when I nilipofanya my little freestyle na nini, nikasema this lazima niwaonyeshe marafiki zangu shuleni.
Okay.
Kwa hiyo my two friends, shout out Larry na Kisarika, nilienda shule as we used to skip assembly.
Okay.
Don't skip assembly, kids.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, we'd skip assembly and hang out in Larry's car kwa sababu he was the one that had a car between the three of us.
Okay. Okay.
Kwa hiyo I'd freestyle for them. "Hey guys, check, nimeandika nyimbo." And then I tell them put on a beat. They'd put on a beat. Haya, ningeanza hapo. Da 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 da, na rap na rap na freestyle. And then naona kwamba wanaanza kuvibe, wanacheza. I was like, okay, this is something.
Okay, yeah.
And then after kumaliza hapo akaniambia, "Mwanangu, una kipaji.
Okay.
Yeah, bro, you have to get in the studio." So that's how it started. 2019.
Oh, and by the way, sio tu una kipaji, unajua kwenye usanii kuna vitu vingi, muonekano pia.
Yeah.
And kuongelea muonekano wako, kuna hii msanii I believe watu wengi wanamfahamu, Quavo. Mimi ninavyoona, I feel like unafanana naye sana. Unapata comments kama hizo pia kwamba unafanana sana na Quavo?
You know what's funny? Jana tu nilienda Shoppers Plaza kununua vikorokoro kadhaa na nini.
Okay.
Sasa mimi wakati wa kuondoka akatokea jamaa mmoja. "Yo, Quavo, Quavo." Nikageuka, I was like, "Bro, whoa, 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 bro, mi sio Quavo."
Quavo kwanza anajua Kiswahili, okay?
So I was like, "Hey, I'm not Quavo."
Yeah.
Although I appreciate the compliment.
Yeah.
Bado akang'ang'ana. "Nah, bro, you're Quavo. Oh, unaingia tu kisirisiri, you wanna be low key."
Yeah.
Like, bro.
You look like him kabisa.
Mimi sio Quavo. Yeah, it happens a lot.
So kwako, I like the way umesema kwamba unaichukulia katika namna nzuri because kuna watu like hawapendi kulinganishwa na mtu fulani.
Yeah.
Unamsikiza Quavo pia?
Yes, I grew up listening to Quavo. Yeah. How does the song go again? Bitch, bad and bougie. Hey, good.
Bad bush, okay.
And all the classics, Bad and Boujee, Danger, Dead, zote, zote.
Uh-huh. Yeah. Yeah. Okay.
They influenced my style of rap.
Yeah.
Ndio.
Rap yako au muziki wako unavyofanya it's kind of different kutoka kwenye muziki wa bongo. Bongo kuna hii bongo hip hop, I know unafahamu jinsi wanavyo flow.
Ndio.
It's a little bit different na hip hop ambayo nimeisikia wewe unaifanya.
Ndio.
Why uliamua kwamba okay, mimi nataka kwenda different, sitaki kufanya kama wanavyofanya ma legends wa hapa Bongo?
Just simply, like you said, I want to be different. Nataka kuweka alama yangu in the music scene.
And the only way you can do that is by being unique.
Okay.
Ukiwa unafata mitendo ya kila mtu, you'll just be a trend follower. I mean, I don't want to be a trend follower. I want to be a trend setter.
Okay. Okay. Nice. But then unaonaje au umeweka mipango gani katika kuhakikisha sasa kwamba wabongo wanakupokea au hautaki fan base yako iwe ni ya watu wa Tanzania?
Of course ningependa fan base yangu iwe ya Tanzania pia kwa sababu this is home, this is my home.
Yeah, exactly.
And nilichofanya ni kuanza kutengeneza miziki ambayo nachanganya Kiswahili na Kiingereza.
Okay.
So yeah, because before it was just straight English.
Okay.
Yani you'd think me Black American because that's also happened as well.
Yeah.
Yeah. Nani, nilipoanza kutengeneza nyimbo nikaanza kutumia lugha ya Kiswahili, watu walishangaa, especially on my socials kwenye TikTok.
Yeah. Okay.
They were like, "Huh? Wewe Mtanzania?" I was like, "Yeah."
Oh, so before walikuwa hawajui kama wewe ni Mtanzania.
They did not know.
Okay.
Yeah.
Nice. So, nice. Bongo unasikiliza wasanii wa Bongo?
Nasikiliza ndio.
Okay, unamsikiliza nani zaidi? Let's say watu watatu ambao unawasikiliza kutoka Tanzania.
Marioo, Harmonize, Jux.
Oh, that's nice. Okay. Oh, amazing.
Yeah.
Canada. Wasanii wa Bongo wanasikika? Tunasikika? Tanzania inasikika?
Kidogo kidogo, you have to go to certain clubs ambazo they play East African music.
Ah, okay.
Yeah. But zile club kubwa kubwa sana sana utasikia wasanii wa kule.
Okay. Ah.
Yeah, lakini kuna club maalum na pia ma venue hivi, unajua kabisa leo bongo music au East African music, yeah, ndo unakuta wanacheza ngoma za huku.
Okay, so kuna kama siku ambazo wamezitenga special kwa ajili ya kuplay muziki wa East Africa kwenye hizo baadhi ya clubs. Oh, that's nice.
Ndio.
Wasanii gani hasa kutoka Bongo ambao unawasikia au pia ukikaa na marafiki zako ambao sio wa huko sasa, wa huko huko, unaweza ukawaambia na wakawa wanamjua.
Ndio.
Like ukawaambia huyu ni msanii wa Bongo hivyo wakawa wanawafahamu.
Ah, wasanii ambao ninawasikia kule, nishawahi kusikia nyimbo za Diamond zikichezwa kule.
Okay.
Aslay pia, Jay Melody, Harmonize pia.
Oh. Oh.
Yeah, a few wapo nasikia.
Okay. Nice. Mbosso alifanya show Canada.
Yeah.
Ulienda?
No, I was not in the country at the time. Nilikuwa nimekuja huku.
Ah.
Yeah.
Ah, okay. So nilitaka kujua kama ulikuwepo labda ilikuwaje.
Yeah, I know, but unfortunately sikuwepo, nilikuwa huku Bongo.
Okay.
Yeah.
Let's talk about your music. Umeachia wimbo wako unaitwa hivi ni Ayo au Iyo?
Iyo.
Iyo iyo kwamba iyo.
Iyo. Iyo.
Okay. Give us a kidogo tupe.
Get out your number. Ma holla at you later.
Iyo.
Come over send. Oh, whoops.
So kuna namna ambavyo umekuwa affected na culture ya wenzetu because sometimes wenzetu the videos even the lyrics ni tofauti sana na za kwetu. Sisi kidogo tuna limitation ya vitu vingi, you can curse and all that, tofauti na huko. Umeathiriwa na hiyo culture?
Ah, no, not really. And kwa sababu again, nilianza na kurap rap sana, so yes, there was a little bit of cussing. Lakini I want to have a clean image, kwa hiyo nimepunguza. And also kwa sababu natumia Kiswahili, nisingependa kutumia lugha chafu.
Okay, that's nice.
Yeah.
I like that.
Yeah.
Okay. What's like your favorite part about being in Canada kama Mtanzania?
My favorite part, nani Canada, mji ambao naishi ni Toronto.
Oh, that's nice.
Yeah. Kwa hiyo it's very artistic.
Toronto kwa Drake.
Yes.
Okay, hujawahi kuwa unakutana naye?
Msafara wake nishawahi kuona akipita kwenye mtaa.
Ah, okay.
Ah, msafara mkubwa huo. Yeah, man is treated like the president.
Oh. Oh, nice.
Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah. As I was saying, Toronto is very artistic.
Okay.
Yeah, yani wanasupport sana creativity ya watu. Kwa hiyo nikiwa kule Nakutana na other content creators kwa sababu in this day and age kuwa msanii lazima uwe content creator.
Yeah. Exactly.
Yeah, so nakutana nao, nafanya nao kazi, my viewers become their viewers, their viewers become my viewers. Kwa hiyo it's fun.
Okay.
It's fun.
Nice. Do you get the support from them? Yeah, support ya muziki wako. Even though labda hawaelewi lugha, labda ukifanya code mixing hawaelewi Kiswahili, but unapata ile support, like genuinely support.
Yeah, I get shout outs. They post me on their stories sometimes.
No. Nice. Okay.
Yeah, so it's nice. It's very nice.
Okay. That's nice. Okay. So umeachia hiyo, baada ya hiyo nini kinafuata?
Baada ya hiyo kuna ngoma nyingine ambayo, well, sijaipa jina bado, lakini it's there.
Okay.
It's there na ni hiyo ikishafika wakati, the thing is with me, niki release a song, I'll promote it for like 2 weeks because you have to be on motion.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ikipita wiki 2, ngoma itakuja, you'll see the reels kwenye TikTok, Instagram, yeah, Twitter. I'm very active, especially on TikTok.
Okay.
Yeah, I'm always posting something every single day.
Okay. Okay.
Yeah.
That's nice. The consistency is key, so unajua.
Kabisa, kabisa.
Yeah, okay. Natamani kujua hizi stori za ubaguzi wa watu wenye rangi nyeusi wakiwa katika mataifa ya wenzetu. Hizi stori zina ukweli?
Kidogo.
Okay.
It does happen. Not to say kwamba racism is as prevalent as it used to be, lakini bado ipo.
Okay.
Sema in Canada, it's not like Marekani, thank God. You know?
Oh, okay.
Yeah. Canada, you'd have certain areas ndo utakuta. Lakini sio kama you walk down the street, mzungu atakuona afu ataku.
Okay. Yeah, it's okay.
No, hiyo haitokei.
Okay. Na wewe binafsi umewahi ku experience hiyo ubaguzi?
Well, actually it has happened.
Oh.
Sema, yeah. What happened is nilitoka McDonald's naelekea nyumbani, akatokea teja mmoja. So, he was off the drugs na nini. Mimi nimesubiri pale kando ya barabara, taa ya wavuka miguu iwake. Yeye akaja akasimama like 2 feet away from me. Kaanza matusi kaa yote. Start, yeah.
Out of nowhere.
You black person. Well, he used the N-word. Sema, I don't want to repeat what he said because it was very, very bad.
I know, okay. Yeah. Okay.
So I said, oh, go back to your country. What are you doing here? You black person this, you black person that.
Oh,
What are you doing here? The best thing you can do is just ignore them. You know?
okay.
You just ignore them. Taa ilipowaka kijani, nikaendelea zangu.
But ulijisikiaje? Were you depressed or you feel like, oh my God, I need to go back home?
Na not at all. Kwa sababu again, alikuwa teja, kashalewa madawa zake. Kwa hiyo, and also, hata kama ingekuwa mtu wa kawaida, it would not bother me.
Okay.
Yeah, because you have to have thick skin.
Okay.
People are always going to say nasty things to you, but it's up to you to let it bother you.
Yeah. Exactly. So sasa hivi upo likizo, sijajua for how long, but umefikiria labda kufanya collaboration na wasanii wa hapa, upcoming, whatever, hata wakubwa hivyo? Do you have plans?
Yes, ningependa kufanya collab na wasanii wakubwa hapa.
Okay.
Yeah, it's in the works.
Okay.
Bado natafuta mbinu za kujiunganisha nao.
Okay.
Kwa hiyo, yeah.
Msanii gani ambao ungetamani kufanya naye kazi?
Ningependa kufanya kazi na Mario.
Okay, again Mario. Kwa nini Mario?
Yes. I just like the way he sings, his style, jinsi anavyojipresent pia mwenyewe kwenye kamera,
Okay.
nikiwa naangalia wasanii wakubwa, I'm taking notes, jinsi wanavovaa, jinsi wanavoflow.
Yeah. That's nice.
I don't want to be a copy paste, I have to bring my own flavor.
Okay, yeah.
Lakini, as I'm watching the music videos, niko pale na take notes, okay. Leo kavaa hivi, leo kachanganya rangi hizi, okay, kabadilisha style, okay, kavaa viatu hivi, I take notes.
Okay. Okay.
Yeah, the music scene is like, nikiwa naangalia, niko kama niko darasani.
Yeah.
Yeah.
Okay, that's nice. But pia sasa unamtangaza because hivi vitu inabidi viwe 50-50, si ndio? Ukiwa na washikaji zako Canada, like unawaonyesha, guys, kuna huyu msanii Marioo from Tanzania is doing good and all that.
Ndio. Of course, nikiwa na nini kule Canada na marafiki zangu and it's just a chill session, we're just playing music.
Yeah.
Everybody, kwa sababu Canada it's very diverse.
Okay.
People from all sorts of backgrounds. Ikifika zamu yangu for the aux, nacheza ngoma za bongo. Yeah.
Oh, I like that one.
Unaambia, "Hey, jamani, ni msanii fulani." Oh, this is wakati mwingine they even recognize it. "Wait, I saw this guy in ad fulani.
Oh.
I saw him in advertisement."
Ah.
Like, yeah.
Oh, that's nice.
Gotta represent.
Exactly, that's the spirit. Okay, kwa mtazamaji ambaye anakutazama sasa kupitia Crown Digital, na kitu gani cha kumwambia? Na pia wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Yeah, kwanza yes. Kwanza nataka kushukuru Crown Media for having me today.
Yeah, okay. You're welcome.
Yeah, it's your boy XP. Thank you. It's your boy XP, Exponent, you know what I'm saying?
Exponent. Okay.
Yeah, kama mtaka kunifuatilia zaidi kwenye Instagram, Twitter na TikTok, I go by the name _thereal_exponent. Yani the R number 3 AL_exponent.
Okay. Okay, thank you so much wewe ambao umekuwa na sisi kutoka mwanzo mpaka mwisho. I hope utaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Crown FM, Crown TV, and it's your girl Blessed_Tila. Till next time, ciao.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.